Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadhribu a'naqakum. Qalu bala. Qal dhikrullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yameelezwa mengi na viongozi wetu wa dini. Kulingana na muda, nimchukue ndugu yangu fahari yetu Darweshi Nyange. Katika jumla ya maneno aliyoyazungumza Darweshi huyu kuhusiana na kisa cha yule kijana, mwalimu alivyomchunguza yule kijana, shekhe alipomchunguza akagundua kwamba huyu, kwa maelezo yake shekhe hapo, kwamba hana malaria. Lakini pia shekhe aligundua kwamba huyu hana typhoid, pia huyu hana UTI. Akagundua kwamba kijana huyu ana gonjwa la moyo, gonjwa ambalo ni hasad, na tiba ya gonjwa hilo ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niungie hapo kwa sababu aliyekutengenezea njia bora zaidi kuliko kupita kwenye miba. Na mimi sina viatu, lakini kuna mbigiri, kuna miba, kuna chupa, kuna misumari, na mimi viatu sina. Kwa hivyo kama watu wataniona napita kwenye miba na hali ya kuwa sina viatu, halafu nachomwa na miba, na hali ya kuwa pembeni kuna ndugu amenitengenezea njia nikaiacha, wale watu wataniona mimi ni mpuuzi kweli. Jambo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani hakuna jambo kama hilo. Watanielewa? Jambo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna jambo tukufu kama hilo. Watu wanaweza kashangaa, mbona kuna kujenga misikiti? Mbona kuna kujenga mahospitali? Haya, unajenga msikiti ili iweje? Hivi msikiti uliojengwa hapo watu wakafanye nini? Watu wende wakafanye nini hapo? Semeni wakamtaje Mungu bwana.
Taje Mungu.
Kwa hivyo mnanielewa? Mwalimu wangu Darweshi, ni kushukuru sana kwa kunitengenezea njia, na pia watu wa Mondo wanajua huyu bwana hana viatu huyu.
Ngoja tumwandalie mtu mwenye viatu kwanza atengeneze barabara. Sallu ala Nabi Muhammad. Narudia kusema tena, jambo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa kuliko hilo ambalo unaliona wewe ni kubwa. Qur'ani inathibitisha, Qur'ani inathibitisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha, anasema mwenyewe wala dhikrullah akbar. Endelee kukaa pongai. Wala dhikrullah akbar. Na zidi kukushukuru kabisa. Hiki kikao watu wamekuja hapa, lengo kuu ni kuja kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusoma Qur'ani ni kumtaja Allah, kumswalia Mtume Muhammad, dhikrullah. Ukienda kusali magharibi hapo toka adhana inasemaje? Allahu akbar, Allahu akbar, atajua nani? Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watu wataitwa kwa kupitia utajo wa Allah Subhana. Watu wataitika, imamu atajaa mbele, atasema Allahu akbar. Wataanza kusoma Qur'ani, suratul Fatiha. Lakini kama si hivyo, kuna dua uliftitahi, Allahu akbar kabira. E bwana we, sijui mwondo kama zipo. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah bukratan wa asila. Haya, hakuna jambo kubwa na jambo lenye mbolea na jambo lenye manufaa kama kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waulize watu walienda hija, kama kuna mtu yoyote amekwenda hija, kaeni naye muulizeni. Wanapozunguka kuzunguka pale Al-Kaaba, ziko adhiya mbalimbali zimewekwa, watu waleta dhikri. Akitoka pale aja makamu Ibrahim, apiga rakaa zake mbili, dhikrullah. Anatoka pale anapiga maji ya Zamzamu hapa, anaenda zake Safa na Marwa. Kuna adhiya mbalimbali zimewekwa wakati wote, maana yake ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala dhikrullah akbar. Kwa hivyo mtu asichezee hivi vikao. Na wewe uliyekuja kwenye kikao hiki usije ukafananisha na kikao kingine ambacho si cha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikaa siku moja na masahaba kuwafahamisha uzito na ukubwa na heshima ya utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakaa na masahaba zake rasmi kuwafahamisha hilo, akawaambia, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, ala unabbiukum bi khair. Ismu tafdhil imekaa tu hivi kwa sababu ya kathratul istimal. Ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum. Nisiwape habari ya jambo ambalo ni bora sana kenda.
Na yaliyotakata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yatakayokuwekeeni thawabu nyingi. Wa khairin lakum min infaqi dhahabi wal wariqi, na tendo ambalo ni bora sana kuliko kutoa dhahabu na fedha. Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, jambo bora kuliko kutoa dhahabu na fedha, jambo bora kuliko kukutana na maadui munapambana kwa ajili ya dini, mukakutana nao mukashambuliana, ukaondolewa shingo. Na tunaambiwa wewe ukifa huko jihadi, wewe ni janna. Sasa Mtume anataka kuwafahamisha uzito wa dhikrullah, anawaambia nisiwafahamishe jambo ambalo ni bora zaidi kuliko antalqau aduwakum, kuliko kukutana na maadui zenu. Hili jambo la kukutana na maadui kwa ajili ya kutetea dini ni jambo kubwa sana, lakini Mtume anawafahamisha masahaba kwamba kuna jambo ambalo ni kubwa kuliko hilo. Qalu, masahaba wakamwambia Mtume, bala, tufahamishe ya Rasulallah, tuna kiu na jambo hilo ya Rasulallah. Qal, Mtume akawaambia jambo hilo dhikrullah, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambayo hata kama huna udhu haina gharama, maskini ya Rab, haina kusafiri. Yani hii ibada haina kusafiri, Baba Aziza, hauelewi? Haina kusafiri,
Subhanallah. La ilaha illallah.
haina gharama. Darweshi, nikushukuru sana kwa kunitengenezea njia, lakini fahamuni wakati hautoshi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.